Ya sio wananchi Young Africans wala wazee wa ubaya ubwela ambao wameweza kuondoka na alama tatu kule nchini Algeria. Kwa hiyo tunatambua kwamba mchezo wa weekend hii ambayo ilifanyika kule nchini Algeria, wananchi Young Africans walipokea kichapo, lakini pia wazee wa ubaya ubwela nao siku ya jana wakapokea kichapo. Maunga Junior niko hapa tuzungumze michezo, tuone tathmini ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini, na leo tuko na shabiki kindakindaki wa kikosi cha wananchi Young Africans Lina Yanga. Yeye ataeleza tathmini yake, je, kikosi chake amekiona vipi, lakini pia watani zake wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho wameweza kuvuna. Bila kusahau mimi napewa nguvu na Rhino Perfume. Hawa ni wauzaji wa manukato wanapatikana pale Tabata Bima na lile duka lao la Kinondoni kwa Manyanya. Bila kusahau kwamba tunaenda kwenye msimu wa sikukuu, kama unahitaji mavazi upendeze, fika pale kwa Vunja Bei, wanapatikana pale Sinza madukani jijini Dar es Salaam, lakini pia mikoani kama pale Dodoma wanapatikana, Tanga, Kigoma, kokote Vunja Bei anapatikana. Fika pale kachukue viwalo ili uweze kupendeza na sikukuu. Moja kwa moja tukazungumze na Lina Yanga aweze kutuambia hisia zake juu ya michezo hiyo ambayo iliweza kufanyika kule nchini Algeria. Lina Yanga, kinyonge sana.
Mpaka nimekuona uoni nina soap dish size.
I say.
Kamdomo, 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 kamdomo.
Mdomo umewaponza Lina.
Hapana. This is pros and cons. And normally a big team should pass through. So as a supporter, I'm not shocked, I'm not worried about the results. Ndo mpira, lazima kipindi kigumu kipite. Na mimi nilitamani, nilikuwa naomba sana kipindi kigumu kipite nikiwa katika naisupport Yanga. Nao ndo kipindi ambacho napitia, lakini siwezi kuacha kuisupport timu yangu always. Daima mbele nyuma mwiko. I will support it in any circumstances, whenever I sunshine, whenever it's raining, I will support it.
Mechi mbili mfululizo klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Lina, inatia hofu sana Lina.
Inatia hofu. Na nikwambie ukweli, for this moment, for the time being, tuambizane ukweli wana Yanga.
Ndio. Yeah.
We should say, we should be straightforward. Tusianze mambo ya kwamba unakuja kunioji nasema uongo. Lazima niseme ukweli. I should say things which are straight.
Ndio.
Leo hii unamwona TP Mazembe imecheza na Al Ahly jana.
Ndio.
Al Ahly amekuwa yuko kwao. Na unamuona TP Mazembe akiwa nyumbani kwake anakuwa somehow tough na timu nyingi zina draw naye, akifungwa ni mara chache.
Yeah. Ndio.
Ameenda ugenini kwa Al Hilal akapata wapi? Akafungwa goli 2-1. Huwezi kuniambia Young Africans leo tujichuni tunaenda kutafuta matokeo kwa Al Hilal kwao. Ni kitu ambacho ni very impossible. Mimi kwenye 100%, let's say naipa 10% Yanga kushinda Al Hilal wakiwa ugenini kwao. Na huwezi kuniambia leo hii Yanga tutoke tuseme tunaenda kutafuta matokeo yetu, lazima kibonde wetu awe TP Mazembe, which is a big no. Sasa hivi TP Mazembe sio kama ya msimu jana. Sasa hivi kikosi cha Yanga is not like msimu uliopita.
Ndio.
Sisi tulitegemea kikosi cha Yanga kitakuwa very systematic. It will be so good, so mwa. Cha msimu huu ndo tulitegemea, yani we could have tungefika hata finali ya CAF Champions League. Lakini ndo imekuwa yani kikosi ambacho yani we don't understand. Huwezi kumlaumu kocha, huwezi. Na kitu ambacho mimi na ashua wana Yanga, mimi naipa 40% Yanga kupata matokeo kwa TP Mazembe.
Ndio. Mbona unakata tamaa mapema hivi?
Sio kama nawaambia ukweli, ni kitu ambacho we are seeing, tunaona. Huwezi kumlaumu kocha eti kocha Ramovic kwenye mechi ile ya MC Alger. Kwa hiyo na lile goli tulilofungwa la dakika za jioni umlaumu kocha? Ni impossible. Watu wasimlaumu kocha. Kocha Gamondi kipindi anakuja amekuta timu ni iko kwenye mstari ambao ni mzuri, umenyooka.
Ndio. Umenyooka.
Kwa hiyo akaja tu kuongeza vitu vyake pale.
Vitu vyake.
Kwa hiyo wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo let's say huyu kocha mpya aliyekuja angekuja sasa amewakuta wachezaji wale wale, it means wana mark, yani wanaonana, ni wachezaji ambao wameshakaa kwenye kikosi muda mrefu.
Ramovic. Ndio.
Kwa hiyo tusingetegemea hivi vitu, some sort of changes, kwamba wachezaji wasifanye vizuri kisa kocha. Hiyo ni kitu ambacho yani mimi nasema ni a big no. Kuna kitu katikati pale kwenye wachezaji.
Wewe unaona pale shida ni nini?
I don't know, I don't know what. Lakini mimi timu yangu nitaendelea kuisupport. Ila panapo ukweli inabidi tuseme.
Tuseme.
Kwa hii mtafika robo?
Mimi I'm telling you, Yanga nimeshasema huenda robo finali tusifike. Tukifika ni mipango ya Mwenyezi Mungu, maana wonders never end. I'm telling you.
Ndio.
Tukifika ni mipango ya Mwenyezi Mungu cause wonders never end. Eh? Ila mimi kwa ninavyoona, mimi nahisi tunaweza tukaishia group stage.
Ndio.
Tuje tufocus na ligi tu, tuje tufocus na ligi.
Mapema sana amekata tamaa.
Sio, sijakata tamaa, mimi nasema ukweli, naona kitu ambacho ni very reality. Sasa hivi ukiangalia mechi za Yanga mpaka unajiuliza, hivi ni Yanga hii tuliokuwa tunacheza msimu hii? Sawa. Tuliomba maumivu tuyapitie. Sasa ndo haya, hatupashi kulaumu.
Ndio.
Acha tuyapitie haya maumivu. Yaani ukiangalia Yanga is not playing such good. You don't understand wachezaji wamekuaje. Yaani mimi siku ile hadi Beka hadi Baka anacheza, yani I was very shocked, but it's my team.
Ndio.
I will continue supporting it. Na ukweli tunausema.
Ndio.
Mimi sina kona kona. Kwenye ukweli inabidi ninyoke.
Unasema ukweli.
Mimi ni mwaya niliyenyoka. Sina makando kando kwamba hey, timu ifanye vibaya nisiseme. Lazima tuseme, lazima tuelezane nini shida. What, unajua sisi mashabiki tuna contribute something.
Ndio.
Tukisema ukweli lazima tuna pull up kitu huku kwa wachezaji. Lazima wataona hizi interview zetu, lazima wataona kwamba there is something we need to make wananchi happy. Lakini tukikaa kimya tunasema tunapeana matumaini kwamba mechi ijayo tunashinda. I'm telling you.
Wewe unafikiri kwamba kitu gani kifanyike ili kwamba Yanga ile ambayo nyinyi mlikuwa mnaifurahia iweze kurejea? Nini kifanyike?
Mimi I don't know. Yani I cannot give you a straight answer kwamba nini kifanyike kwa sababu mimi sikai na wachezaji kule Avic Town.
Ndio.
Ningekuwa maybe nakaa na wachezaji Avic Town, I know what they are doing, which steps they are passing through. I could just say which should be done. Lakini we should be patient. Ni vitu ambavyo tunapitia, tuwe wavumilivu. Mashabiki wa Yanga tulipitia raha huko nyuma, zile raha zisifanye tusahau mazuri ambayo yameshawahi kufanyika huko nyuma. Haya mabaya, hizi moments tunazopitia mbaya, yasifanye tusahau hivyo vitu tulivyokuwa tunapitia huko nyuma. Hizo furaha, tumepata furaha nyingi, 5G nyingi, magoli mengi almost. Kwa hiyo tusifanye tukasahau.
Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba nyinyi mtabaki kwenye ligi, wapinzani wenu bado waendelee.
Wapinzani wetu never. I'm telling you. Jana bwana mimi nimeangalia mpira. Unajua na Simba bwana kilichowakosti baada ya kupata lile goli moja wakaamini kwamba sisi hapa tunaenda kushinda. Hawajuagi Waarabu wale ni wa dakika za jioni na wamepigwa viwili vya chapuchapu vinaumaga hivyo, viwili vya shwa shwa shwa, havijachukua hata dakika ngapi. Kwa hiyo what I can say, siwezi kuwapa Simba matumaini kwamba wanaweza wakafika nanili wakavuka wakaenda sijui another group.
Ndio.
It's impossible kwa sababu unaona wapinzani wao wamekutana na Constantine. Constantine anaongoza ligi, anafuatia MC Alger. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wachora tu pale Simba. Yaani wale wanakuacha umiliki mpira, Waarabu cheza unavyocheza, walijiamini sana baada ya kupata mpira. Baadaye mwisho wa siku wakaja kufungwa bila kutarajia. Kwa hiyo yale matokeo Simba waliyataka. Walirelax sana baada ya kupata kale kagoli kamoja, wakajiona yani hapa sisi ndo mnyamba.
Kwanza ulikuwa katika hali gani baada ya kufungwa ile goli Simba anaongoza?
Nikasema Mungu wangu, hivi tutakaa kijiweni, unakaa mtani, utakaa? Bora tulivyofungwa wote. Wanasema kasongo yeye, bora tulivyofungwa wote.
Lakini simuona namna ambavyo Simba wanacheza, wako bora sana.
Wako bora bado. Bado kikosi chao bado kinajitafuta sana. Bado kinajitafuta. Siwezi kukipa 100% lakini huwezi kukilinganisha na msimu uliopita. Sasa hivi at least kidogo unawaona wakina Ahoua, unamuona Fernandes, unaona watu wao, unawaona at least, lakini msimu uliopita it was most worse. Lakini sasa hivi at least unaona, but bado kikosi hakijawa kizuri kile cha kusema this is Simba sasa. Hii ni Simba yenyewe. No bad.
Tukiongea sasa kisoka sasa, Yanga hii na Simba hii, bora hii?
Yanga yetu. Kwa sababu mimi nakwambiaje? Usinichole. Mimi nakwambiaje? Yanga sio kwamba unajua kuna vitu tu vidogo ambavyo vimefanya tusheki, lakini sio kwamba ni timu mbaya.
Ndio.
Wachezaji unakumbuka Yanga hii si ndio wale wale wachezaji wa msimu uliopita.
Ndio.
Wachezaji watatu if I'm not mistaken ndio walioongezeka kwenye kikosi, na ukiangalia wengi wao hawafanyi hawachezi.
Kwa hiyo sasa huwezi kuniambia kwamba Yanga unailinganisha Yanga ambayo ilikuwa ishajijengeka na wachezaji ni wale wale na Simba hii ambayo inajitafuta kwa wachezaji wapya. Sisi ni kuna vitu labda kuna kitu ambacho ni vidogo ambavyo vinafanya haya matokeo.
Viko chini.
Yaani viko chini, hatuvielewi sisi wenyewe mashabiki. Mimi sielewi, nakwambia sielewi, I'm not understanding anything.
Sasa hivi tunatamani mpaka jezi ukapita utie kwenye nani.
Ningekuwa ni shabiki mandazi nisingevaa jezi. Navaa jezi na natamba nayo, lakini ukweli nasema.
Ongea basi na mashabiki zako wa wanajangwani, wananchi ambao wamekatika tamaa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Wasisahau kwamba Yanga iliwahi kufanya vizuri. Wasisahau Yanga kwamba imetupa 5G, imetupa matokeo mazuri. Kwa hiyo haya mabaya tunayopitia saa hizi yasifanye tukasahau yale mazuri. Ila ukweli tunasema. Tunastiki pale pale. Ukweli tunasema sasa hivi we are not doing better. Yani hatufanyi vizuri kwenye mechi hizi kadhaa. Kwa hiyo ukweli tunasema, lakini mazuri tusiyasahau, yasifanye tukasahau yaliyo mema ambayo Yanga imewahi kutupa raha, tukapata mpaka tukachanganyikiwa, mpaka tukasema malaika sisi ndo waje watufunge. Sasa hivi ndo tunapitia sasa.
Kwa hiyo mwaka huu robo finali hamna.
Robo finali mimi 40%, I'm telling you. Za CAF Champions League 40%.
Asante.